Bosi, una kikao? Mbona kama unaondoka?
Cancel hicho kikao. Nimepigiwa simu ya muhimu sana, ni dharura.
Sawa bosi, nimekuelewa. Oh, Fatma, hapa ni wapi? Hii nyumba ni ya nani? We naye, acha maneno mengi bwana. Hii ni nyumba yangu. Kwa hiyo una uhakika kwamba huyo mume wako hapajui hapa kabisa? Hapajui bwana. Acha basi kuongea, tufanye kilichotuleta hapa mara moja. Sina muda kabisa, unajua. Mama yangu, Fatma, umeniponza ujue.
Fatma, huyu ni nani? Nakuuliza, ni nani huyu?
Mume wangu. Huyu ni kakaangu. Ni kakaangu. Nilikutana naye tu hapo nikaona kwa kuwa ninafungua hapa tuje mara moja. Akasema kwamba anasikia joto. Ndo amevua shati. Ndio mume wangu. Kweli brother, huyu ni dada yangu.
Kumbe wewe mwanamke ni mpumbavu kiasi hicho. Yaani unaleta mwanaume ndani ya nyumba yangu mwenyewe. Ina maana siku zote ulikuwa unang'ang'ania hii apartment, kumbe ndio ulikuwa unafanya uchafu wako humu. Fatma, umejua kuniumiza sana kwa kweli. Naomba utoke upesi. Toka ndani ya nyumba yangu.
Mume wangu sio hivyo. Kweli huyu ni kakaangu, unajua.
Nimesema utoke ndani ya nyumba yangu. Na sitaki kukuona kule nyumbani. Talaka itakufuata.
Mume wangu, unaniacha kweli kisa huyu ni kakaangu. Ni kakaangu kweli. Ona sasa umemtisha mpaka ameshakimbia. Ni kakaangu.
Fatma, unataka nikuue au? Naomba utoke upesi.
Yaani Zai, leo unaonekana una furaha, uso wako una nuru. Tokea Fatma ameolewa humu ndani, sija kukuona una furaha kama leo jamani. Kuna nini? Oh, jamani, leo kama vile ulinijua. Leo nina furaha sana Mwanahamisi. Na furaha tu, nimeamua kufurahia maisha. Niambie, rafiki yako Fatma yuko wapi? Najua hata alikoelekea mimi. Ameondoka hapa mbona muda mrefu, kama kwenye mida saa 4 asubuhi. Hivi Mwanahamisi, mbona ni mnafiki hivyo? Yaani ni mnafiki hadi raha. Ina maana rafiki yako hajakuaga anakuelekea au? Haya, ngoja tuone. Mbona mimi hata sio mnafiki? Shida ni kwamba mnataka nichague upande. Yaani mnataka niwe na nyie. Mimi sichagui mtu wa kuongea naye humu ndani. Naongea na wewe, naongea na mke mkubwa, na pia Fatma naongea naye. Mimi siwezi kumkasirikia mtu ambaye hajanikosea bwana. Labda nikuulize Zai, labda tuseme mke mkubwa angeamua kutukasirikia kisa tumeolewa na mume wake ingekuwaje? Sio vizuri, wa kuolewa ashaolewa, yeye ana makosa. Mwenye makosa ni mume wetu. Ndio hivyo. Eti Haya. Hongera bibie. Sisi tupo na tutaendelea kuwepo kama hivi. Karibu mume wangu. Mbona leo mapema jamani? Karibu. Alafu unaonekana una hasira. Karibu baba, upumzike.
Naelekea chumbani. Sitaki kuonana na mtu yoyote yule, na sitaki kuongea na mtu yoyote yule. Na sitaki mtu yoyote yule aje chumbani.
Sasa unacheka nini jamani? Wewe unacheka mazuri haya. He?
We vipi? Watu sifurahi au? Haya, ongoza elekea chumbani kwa mmeo. Si zamu yako au? Mara unavyokipenda chumba shoga yangu. Na umesikia kabisa mume wako kashakataa, hataki usumbufu. Sasa atakuwa amepatwa na nini jamani? Yaani ubaba naye, yaani anatutia tu stress wengine. Hi? Si angesema jamani sisi wake zake si tuko hapa au? We nenda kamsikilize. Si zamu yako. Nacheka kama mazuri mie, ni kalali zangu maana leo kwa hii furaha nilionayo sitaki hata mtu anitibue kabisa.